Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Ni kwamba kamati ya masaa 72 ya TFF imetoa adhabu mbalimbali kutokana na makosa yaliyotendeka katika michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2022-2023 kuanzia mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu hadi mzunguko wa nne. Na adhabu hizi zimetolewa kulingana na matukio ambayo hayakutafsiriwa vyema kiwanjani, ikiwa makosa ya waamuzi au wachezaji walifanya makosa lakini mwamuzi hakuona, makosa yaliyofanywa na marensman, lakini pia na yale makosa mengine ambayo yamefanyika ni nje ya uwanja lakini adhabu hazijatolewa. Kama kawaida, kamati ya masaa 72 huwa inapitia michezo yote na kubaini makosa ambayo hayajatolewa adhabu na inatoa adhabu. Nikiwa nazungumzia kile kilichoandikwa katika kichwa cha habari, Benard Morrison amefungiwa michezo mitatu na faini na mambo mengine kadha wa kadha. Endelea kusikiliza video hii mwanzo hadi mwisho ujue adhabu mbalimbali zilizotolewa na kamati ya masaa 72 ambayo iko chini ya bodi ya ligi na chini ya TFF, yani shirikisho la soka la Tanzania. Na adhabu hizi zimetolewa kuanzia mzunguko wa pili, mzunguko wa tatu hadi mzunguko wa nne, yani mizunguko yote kumalizika makosa ambayo yamebainika. Moja kwa moja nitaomba ni kusomee taarifa. Taarifa iko kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Septemba 21, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC, NBC Premier League, mechi namba 17, Geita Gold na Kagera Sugar. Klabu ya Geita Gold na Kagera Sugar zimetozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuchelewa kutoka kwenye vyumba vya kuvalia, jambo lililosababisha mchezo tajwa hapo juu kuchelewa kuanza kwa dakika 4 kwenye uwanja wa CCM Kirumba Septemba 6, 2022. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 sehemu ya 15 na sehemu ya 60 ya ligi kuu kuhusu taarifa za mchezo. Muhimu. Kamati imezitaka klabu kuheshimu taratibu za mchezo pamoja na haki za mdhamini kwenye haki za matangazo ya television, yani Azam Media Limited, na mdhamini mwenye haki za matangazo ya radio TBC, na kwamba klabu yoyote itakayofanya jambo lolote litakaloathiri uzalishaji na urushaji wa maudhui wa wadhamini hao itapewa adhabu ya juu kwa mujibu wa kanuni. Meneja wa vifaa vya timu ya Kagera Sugar Ramadhan Harid amefungiwa michezo mitatu kwa kosa la kupinga maamuzi ya mwamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kwa kuchukua kiti na kukipiga chini katika dakika ya 77. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi imempeleka kwenye kamati ya waamuzi na mwamuzi wa akiba wa mchezo tajwa hapo juu Ludovic Charles ili ajadiliwe baada ya kushindwa kumsaidia vema mwamuzi wakati wa mchezo huo kwenye tukio lililomhusisha meneja wa vifaa vya Kagera Sugar. Mechi kubwa ambayo naielezea na ndilo naweza nikasema ndio title ya leo ni kuhusiana na Benard Morrison kufungiwa. Basi taarifa iko kama ifuatavyo. Hapa kuna taarifa ya Simba na Tanzania Prison, mchezo ambao ulimalizika Simba kushinda bao 1-0, bao ambalo linatajwa kwamba mpira ulitoka nje. Kama unakumbuka Kibu Denis aliutoa mpira nje ukarudi kiwanjani, Mkude akafunga, nayo imezungumziwa katika kamati. Lakini jambo la kwanza nalolizungumzia ni kuhusiana na draw ya Yanga na Azam na kufungiwa kwa Benard Morrison, ndio shida kubwa ambayo wengi wamejadili siku ya leo. Mechi namba 18 Yanga Sports Club na Azam, mchezo uliomalizika kwa timu zote kufungana mabao 2-2. Mchezaji wa timu ya Young African Benard Morrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa michezo mitatu, kwamba kwa michezo mitatu yani Benard Morrison atakosa michezo mitatu na amepigwa na faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa timu ya Azam Lusajo Mwaikenda aliyekuwa ameanguka chini wakati harakati za kugombea mpira, kwenye harakati za kugombea mpira. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kwa kanuni ya 42 sehemu ya 5 5.6 ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. So Benard Morrison amefungiwa michezo mitatu na faini ya milioni 1.
Mwamuzi wakati wa mchezo namba 18 Young African na Azam, wa mchezo namba 28 Tanzania Prison vs Simba Sports Club. Yes, mwamuzi huu amehusika katika michezo yote miwili na ndio maana adhabu hii nahisi imelenga kote kote kwamba mwamuzi wakati wa mchezo namba 18 Young African dhidi ya Azam na mchezo namba 28 Tanzania Prison vs Simba Ahmed Arajiga, na mwamuzi msaidizi namba 1 wa mchezo namba 18 Young African dhidi ya Azam Frank Komba kutoka mkoani Dar es Salaam wamepelekwa katika kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana walishindwa kumudu vema michezo iliyoainishwa hapo juu. Haya, Arajiga naye amepelekwa katika kamati hiyo. Lakini pia taarifa inaendelea kama hivi. Mechi namba 28 Tanzania Prison na Simba Sports Club ambapo Simba walibuka na ushindi wa bao 1-0. Mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo namba 28 Tanzania Prison FC na Simba Sports Club Black Tubuke kutoka mkoani Njombe amepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa baada ya kuonekana kushindwa kumsaidia vema mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Sasa nadhani nikufahamishe kwamba Benard Morrison atazikosa michezo ifuatayo mitatu baada ya kufungiwa kutokuhusika katika michezo mitatu na faini ya milioni 1. Benard Morrison mchezo wa kwanza kuukosa ni kati ya Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Angekosa mchezo dhidi ya EF, lakini mchezo huo kulingana na kalenda ya CAF ambayo inazingatia michezo ya kirafiki ya kimataifa, basi moja kwa moja mchezo huo umepelekwa mwezi wa 11, basi Morrison ataukosa mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Benard Morrison ataukosa mchezo kati ya Yanga na Namungo, kisha Benard Morrison ataikosa dabi ya Kariakoo. Nadhani hili ndio jambo ambalo wengi litakuwa linawaumiza. Benard Morrison katika michezo mitatu ataukosa mchezo kati ya Yanga na Simba. Huu ni mchezo muhimu sana kwake, nadhani alikuwa anatamani aweze kucheza lakini ataukosa. Atakosa dhidi ya Namungo, Ruvu Shooting, lakini pia kisha ataukosa mchezo dhidi ya Simba. Hiyo ndo kamati ya masaa 72 na hizo ndo adhabu zilizotolewa kulingana na makosa. Ukitazama makosa yaliyotokea nyuma, mengine ni kama wameyafumbia macho, lakini hayo ambayo wengine wameyajadili kweli yametolewa maamuzi. Nikitazama katika comment katika post hiyo ya TFF, huyu anaitwa Frank Yanga anasema hivi, I say haya, kwani makosa ya kufanyiwa Yanga mnakuwa vipofu eh? Inaonekana Yanga inawanufaisha sana, sio? Asanteni. Ameumia sana kuona kwa nini Yanga wakionewa huwa adhabu hazitolewi, lakini Yanga wakifanya makosa adhabu zinatolewa haraka. Anaitwa Bugulagiso anasema hivi, Bangala na Sure Boy walifanyiwa nini hivyo? Basi poa, TFF ya mchongo. Anaitwa Modern Design anasema hivi, Rafu ya Inonga kwenda kwa Sure Boy, barua yake mnatoa lini? Anaitwa Joxy Plota 255 anasema hivi, washenzi wakubwa nyie, hamna lolote, ushabiki unawasumbua. Anaitwa Official ya Bonga anasema hivi, bodi ya kisengi sana hii, 2 Bs. Anasema 2 Bs. Lakini pia anaitwa I am Raymond anasema hivi, kumekucha. Haya basi. Anaitwa Diko Shami anasema hivi, Inonga kwa Sure Boy vipi? Anaitwa Fadhili Faso anasema hivi, kila mtu alikuwa anajua kamati ishafanya kazi wakati gani. Hongera kwao kwa kufanya kazi kwa miemko ya yani kafanya kosa tusi kimoyomoyo. Haya. Anaitwa Robert Mshenene 229 anasema hivi, muko macho, kama mko macho wakifanya wachezaji wa Yanga, lakini endeleeni. Anaitwa Joyce Joseph 900 anasema hivi, da Morrison tena jamani. Anaitwa Gekondo, anaitwa Gekondo Damas anasema hivi, ile ya Bangala vipi? Anaitwa I am Chibesti anasema hivi, kama kuna mtu amegundua kila adhabu za TFF zikitoka Yanga lazima walimwe, twende kazi. Anaitwa Limo 23 Gmail anasema hivi, kumekucha. Yes, hizo ni baadhi ya comment katika posti ambayo inaelezea adhabu ambazo zimetolewa na kamati ya masaa 72 kwenda kwa wachezaji wa Yanga. Hii imemgusa Benard Morrison. Benard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao hata nyuma walikuwa wanasema kwamba akicheza michezo mitatu basi michezo mitatu ifuatayo hachezi kwa sababu ya vituko anavyovifanya, lakini sio tu vituko anavyovifanya, bali ni mtu ambaye sometime huwa anaweza akakupa kile ambacho utarajii, na wakati unapomtarajia anaweza akakupa kile ambacho hukutarajia, yani akakukosesha kile ambacho ulitarajia kutoka kwake. Tukitazama mchezo wa Azam na Yanga ni mchezo ambao ulimalizika kwa draw ya mabao 2-2, lakini bao la kwanza la Yanga linadaiwa kuwa halikuwa na uhalali, na ndio maana hata mwamuzi msaidizi Frank Komba ambaye alipaswa kulitafsiri ile tukio vyema kabisa, lakini mwisho wa siku makosa yake yakawanufaisha Yanga. Hicho ndio kitu kimefanya naye aitwe kamati ya maadili kwenda kujadiliwa, aidha kufungiwa au mengineyo. Lakini pia na mwamuzi Ahmed Arajiga naye ameitwa katika kamati ya maadili ili kwenda kuzungumziwa zaidi kuhusiana na makosa aliyofanya katika mechi mbili mfululizo. Amefanya makosa dhidi ya Simba na Tanzania Prison, na akaja kufanya makosa kama yale yale kati ya Yanga dhidi ya Azam. Na hapo ukitazama Simba walipata bao ambalo halikustahili kwa bao na Yanga walipata bao ambalo halikustahili kwa bao, na mwamuzi ni yule yule, lakini akapeta. Ndio haya yaliyojiri katika mitandao. Je, unahisi adhabu hizi zina uonevu kulingana na mashabiki wa Yanga wanavyosema kwamba wameonewa? Morrison, tukio la kumkanyaga Mwaikenda, unahisi ni kweli alistahili kufungiwa mechi tatu na faini ya milioni 1? Yote kwa yote, share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.